Jua Kindiki tulikuwa na yeye in parliament na tuliingia na yeye, lakini sasa ni minister, mimi bado niko hapa chini kwa sababu nilienda kushikilia mzee, tukapanda kilima, tukapanda mlima, nikampatia mpaka viatu. Kwanza leo watu wana madharau, kuna mtu alinitumia hizo viatu leo kapicha. Tulikuwa tu tumeamini, si ndio machifu? Si tulienda na nyinyi ka safari? Ama mdosi yako hapa mtaongea sana. Tukapanda mlima, kufika pale juu tukateremuka, tukaanguka, lakini mimi nikasema asiyekubali kushindwa, si ndio? Si hata Mureu kuna kule alikuwa namba 2. Au tumeona hapa akikuja kumsumbua. Ndio tumesema katika nchi ya Kenya, mimi mwenyewe na watu wa chama ya Jubilee tulisema hatutaki maandamano because we want peace. We want our children to see good example that once you lose you accept and move on. Unaoga na unarudi kwa ba? Unarudi kwa soko, si ndio? Leo niĩ ngethambe tene mũrona ũrĩa hana. Tũratwarana haha na haha kwa na William Ruto na tũranyitĩrĩra thirikari ya Kenya Kwanza na Mheshimiwa Kindiki because we want Kenya to move forward. And who knows about tomorrow? Si ni Mungu peke yake. So may God bless you. Tuendelee kushikilia na kuombea nchi ya Kenya because God has given us a beautiful country. God bless you so much. Asanteni sana.
Asante sana, asante sana, asante sana, Mheshimiwa Sabina. Na kabla sijamuita waziri wetu CS Kindiki, ningetaka kusema tu jambo moja. Hii wiki yote viongozi wote wa mlima walikuwa na president na deputy president kule Sagana. Na kuna mambo mawili president alisema. Kitu ya kwanza alisema kazi yake ni ku make sure the economy is sustainable. Anajua shida zetu kama wakaji hapa mlima. Anajua uko unga iko na bei kali. Lakini akasema unga haikui kwa duka, mutu ndukuraga duka-inĩ, mutu ukuraga mũgũnda. And the way to support our economy nĩ kũnyitĩrĩra andũ aitũ, tũmahe maĩ ma kũrĩma, fertilizer ĩgĩe raithi, na nĩgetha mũtũrĩre wa mũndũ wananchi wa kawaida ũgĩkorwo wĩ sawa. About the budget of education, tukasema hata kule universities watoto watakuwa wanapatiwa pesa kulingana na uwezo wa wazazi wao. Watu wanakuwa wanapatiwa scholarships. Na chagulia thirikari ya UDA by 48%. Na ndio tuko na mawaziri wengi, tuko na ma PS wengi, na ili tupate watu ambao tunaita wakuje washikilie wazazi wetu na watoto wetu. Tondu ndimwire airĩtu, inyuĩ nĩ inyuĩ anake aitũ marorete igũrũ. Inyuĩ nĩ tũkaraceria, na kwa we have a responsibility to make sure nĩ mwathoma wega o ta anake aitũ. Ya mwisho, Bwana CS, unakumbuka tulikuwa na mipango ya kwenda kufungua ile Kihumbuini police station, tuangalie ma police station zetu kama Ngati, Maporomoko na kadhalika, lakini safari yako ikawa ya asubuhi, ikawa we were very busy, na tukasema tutafuta siku ingine. My kind request, Your Excellency, your Bwana CS, our security is compromised. Watu kama wanaenda hii barabara ya Thika na Kirwara, kuna watu wanagojea kwa barabara kwa sababu maofisa wetu hawana magari ya kumake sure wana patrol barabara zetu. We need our girls here to work, to go back to their homes. Wazazi pia kama hakuna kitu inazocheza ili waende wataenda kazi zao vile inatakikana. Pia coffee factories zinaibiwa, kahawa inaibiwa kwa sababu ya we don't have security mobilization ya wa askari. Kwa hivyo nakuomba kama tumekubaliana utafanya hiyo mipango vizuri, ushikilie ma security system zetu, utupatie magari, utupatie, make sure that our police stations they are well manned, na pia zingine police stations zinakaa kama miaka ya Nuhu. Pia tunakuuliza kwa heshima kubwa, ukirudi utushikilie ili tuongeze our police stations, because hawa ni mahustlers, lazima waende kazi yao bila kushurutishwa na chochote. Najua pia ukisimama hapa hiyo maneno. Na kwa hayo machache, wacha nichukue nafasi hii kwa heshima kubwa niwaulize kwa heshima, msimame.
Asante sana, asante.
Manyotorugaithie.
Asante, thank you. Hai. Asanteni sana, naomba tuketi. Waheshimiwa wote ambao mko hapa na viongozi, marafiki zangu, wazazi, wanafunzi, walimu, hamjamboni. Hamjamboni tena. Najua wakati umeenda kidogo, kwa hivyo tutajaribu tuharakishe, kwa sababu najua wazazi wengine watapeleka watoto wao nyumbani, mahali ni mbali kidogo. Kwa hivyo nataka nichukue nafasi hii kwanza kabisa nishukuru wazazi, wanafunzi na walimu wa hii shule yetu ya Gatanga Girls kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kufanya. Nimesikia ya kwamba mmekuwa na mean score ya 5.9 na mmepewa changamoto ya kuinua hiyo mean score, na kuna mmoja wetu hapa amewa promise ya kwamba hiyo mean score ikienda ile stage, amesema ikifika 9.4 atatuitia kiongozi wetu wa nchi akuje hapa kusherehekea pamoja nanyi. So I just want to take this opportunity similarly to challenge the students to work hard, also to challenge the parents to put more effort in educating these wonderful girls, our daughters, whom we are itakuwa machache sana. Kwanza kabisa niwapongeze wanafunzi na kuwapatia changamoto muendelee kufanya vizuri. Vile vile nipee wazazi changamoto ya kwamba mko na kazi nzuri na kazi ngumu, lakini kazi muhimu ya kuhakikisha hawa wasichana wetu wamekuwa viongozi ambao watachukua nafasi ambazo sisi wazazi tumechukua wakati huu. Kwa hivyo ile pesa unatoa ni pesa ya kusaidia sio tu mtoto wako, lakini pia kusaidia Kenya ili tuwe na viongozi na kizazi ambacho kitachukua usukani wa taifa letu na usukani wa kazi ambazo tunafanya saa hii kama wazazi. Niseme vile vile nashukuru walimu kwa ile kazi mnaendelea kuweka na ile bidii ambayo mnaendelea kuweka, na nimesikia ombi la principal wenu ya kwamba kuna walimu ambao wako hapa ambao hawajaajiriwa kama walimu 12 ambao saa hii wanalipwa na wazazi ama BOM. Nataka niseme ya kwamba tutahakikisha hao walimu wameajiriwa na TSC. Niseme vile vile hao viongozi wenu wote ambao wako hapa ni marafiki zetu, tumekuwa na wao, tumefanya kazi pamoja, MCAs ambao wako hapa, waheshimiwa wote wakiongozwa na Mheshimiwa Mureu ambaye amechangia sana mambo ya kusaidia Mheshimiwa Rais katika mambo ya siasa. Hao waheshimiwa wote ambao wako hapa wa Murang'a pamoja na senator ambaye ni senator wa kuchaguliwa hapa Mheshimiwa Nyutu, senator ambaye ni nominated my sister Veronica Maina ambaye amekuwa Secretary General wa UDA. Hao viongozi wote ambao ni